Sikiza we, nipo na mzazi
Hatimaye mzazi Willy M Tuva amefanikisha zoezi lake la kumtoa Kizo B kutoka kwenye rumande ya Shimo la Tewa. Hizi hapa ni baadhi ya video ambazo mzazi Willy M Tuva ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na anachojaribu kutuonyesha ni maendeleo yake na kuanzia alipoanza zoezi hili zima la kuweza kufuatilia kesi ya Kizo B. Kizo B by the way alikuwa na kesi ya shamba. E bana, kulikuwa na kama mgogoro fulani baina yake yeye pamoja na majirani zake, kitu ambacho kilipelekea yeye kuweza kuswekwa rumande. Na kikubwa ambacho Kizo B alishai kukizungumza, alisema kwamba kuna mtu ambaye alimfungulia kesi mashtaka kwamba alimtishia kwa kutaka kumjeruhi ama kumuumiza kwa panga. Sasa kitu ambacho kilipelekea Kizo B akakamatwa na akawekwa rumande. Amekaa rumande takriban zaidi ya wiki mbili kama sijakosea. Na mzazi Willy M Tuva amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejitolea kwa kila kitu, maana alikuwa anatupa updates kuhusiana na nini ambacho kilikuwa inaendelea upande wa pili, lakini pia amezunguka kule mara kadhaa pamoja na washikaji zake wawili ambao na mimi nadhani kwamba wana ukaribu kabisa na Kizo B. Sasa baada ya kuhangaika mizunguko ya muda mrefu, finally mwisho wa siku ni kwamba Kizo B yuko huru, na hizi ni baadhi ya picha na video ambazo naziona zinaonyesha Kizo B akikanyaga uraiana akiwa na furaha kubwa sana by the way, na amepata pia fursa ya kuzungumza na kushukuru baadhi ya watu ambao wamemwombea, kumpa support ya kila aina. Amemtaja mzazi Willy Mtuva kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamemsupport since day one wakati anaachia ngoma yake ya kwanza kabisa Ulinibip, lakini pia amempa shukrani zake girlfriend wake ambaye pia anasema kwamba amempa support sana kuanzia tukio hili lilivyoanza mpaka hapa alikofikia. Lakini kwa ufupi ni kwamba Kizo B finally yuko nje na mzazi Willy Mtuva ameweza kudhibitishia kwamba kesi imeisha. Maana alipata muda kuweza kuketi na baadhi ya watu ambao walikuwa wanamtuhumu Kizo B kwa mambo tofauti. Baada ya kuweka video hii hapa, mzazi Willy Mtuva aliweza kusindikiza na caption ambayo ilisomeka hivi: Freedom at last. Kizo B's case is closed. Glory be to God. Big thanks to Shanzu Law Court, Shimo la Tewa Prison, the brilliant lawyer Mtana Havi, my brother Collins Mraya, and all well wishes. A new chapter begins and we'll be there to guide him every step on the way. Na kumtag Kizo B na kuweka hashtag Kizo B, hashtag free at last, hashtag B Kizo B Liberation Mission, hashtag Shanzu Law Court na hashtag Shimo la Tewa Prison. Kupitia hii caption, of course mzazi ameweza kudhibitisha kabisa kwamba kesi imefungwa, kesi haipo tena. Kwa maana kwamba wameketi wakayajenga, sasa mambo yako vizuri. Sasa Kizo B yuko uraiani finally, na kwa mujibu wa hizi video bana, mshikaji amefurahia na kidogo ameonyesha kwamba ana appreciate kile ambacho amefanyiwa. Bahati ni moja kati ya watu ambao alidrop kwenye comment section na kuweza kudhibitisha kupitia comment yake kwamba yupo tayari kufanya collab na Kizo B. Bahati alikuwa ameandika kwamba mzade mlete studio na mpa collab mchizi arudi kwa game, na mzazi naye akaja kumjibu Kizo B na kuja kumjibu Bahati na kumwambia kwamba thank you very much for offering to collaborate with Kizo B. Let me bring him back to Nairobi and we make arrangements. Hii nitaifuatilia mpaka mwisho ifanikiwe inshallah. Sasa mzazi na mwenyewe pia ameweza kudhibitisha kwamba hata liacha ili kapita kiwepesi. Anasema kwamba atafanya mchakato wa kulifuatilia mpaka kolabo ya Kizo B na Bahati ifanikiwe, iende through. Sasa Matonya pia alidrop kwenye comment section anasema kwamba maana halisi ya mzazi, yani kama na appreciate sasa mzazi kwa hiki ambacho anakifanya, lakini kwa ufupi kabisa ni kwamba finally Kizo B is out na huenda tukategemea kabisa ngoma yake mpya yeye pamoja na Bahati, maana Bahati ndio mwenyewe ameweza kurequest kwamba anahitaji kufanya collab na Kizo B. Sasa kuna uwezekano kama hili likipita, basi huenda ujio wa Kizo B kwenye game itakuwa ni collab yake yeye pamoja na Kizo B. Next step for Kizo B, no one knows. Anachokipanga sasa kwa ajili ya mashabiki zake hamna anayejua zaidi zaidi ni mipango yake yeye pamoja na Mwenyezi Mungu, ila kikubwa ni kwamba tumpe hongera bwana kwa kuweza kufanikiwa kutoka, maana mwenyewe amesema kwamba huko ndani sio kuzuri kabisa tu. E bana, stick around, hii hapa ni Rama K Online.